Jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Wewe nani na unataka nini?
Sisemi.
Usemi. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani?
Eh.
Umekuja kufanya nini hapa?
Tunamtesa.
Unamtesa?
Huyu, huyu. Hasira naye. Wewe, wewe.
Amewakosea nini?
Huyu, huyu.
Eh.
Tuna hasira naye vibaya.
Amekosa nini? Avuki.
Kajifanya kumwombea avuke. Ataona.
Ninyi kina nani mliomshika?
Sisi.
Eh.
Sisi ni jeshi.
Jeshi. Kutoka wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Kumbe ni jeshi la kuzimu. Mko wangapi?
Wengi.
Wengi. 10, 20.
Siwezi kuhesabu.
Huwezi kuhesabu?
Ni wengi.
Ni wengi. Kazi yenu nini?
Kuharibu.
Kuharibu. Kwa hiyo mmeharibu nini kwake?
Tunamtesa.
Sawa, mnaharibu nini kwake?
No.
Eh?
Uchumi.
Uchumi.
Haoni mlango hata.
Haoni mlango hata wa uchumi. Njoo sema vizuri hapa. Nyie mmeshika uchumi wa huyu mtu. Aha. Mkaharibu nini na nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Na mlikujaje kumshika wakati yeye ni mtakatifu?
Huyu. Uchungu.
Ana uchungu. Umesikia hiyo kitu? Tulijifunza tukasema uchungu ni nini? Ni mlango wa kuzimu. Sio kwamba watu hawafanyiwi mambo mabaya wakapata uchungu, lakini Biblia inasema hasira yenu na uchungu usikae mpaka jua likafanyaje? Likachwea. Ni jeshi. Hili ni jeshi litakutana na Yesu mmoja tu aliyepewa mamlaka yote mbinguni na afunguliwe uchumi wake, familia yake, furaha yake. Na anavyofunguliwa naona fanyaje? Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. 1 2 3. Tayari mama uko huru kwa jina la Yesu. Usiwe na uchungu tena.